Maswali ya kizushi kabla tujahitimisha.
Yeah.
Ya kizushi yani haya.
Ya kizushi.
Sawa.
Ya kipilipili yani.
Ehe.
Kidogo mwash.
Mke yuko wapi?
Yuko nyumbani?
Eh.
Eh.
Uko kwenye ndoa ama uko single?
Niko kwenye ndoa kabisa.
We.
Mmemaliza tofauti.
Kabisa mko.
Kwa sababu si mna tuko pamoja.
Mmemaliza tofauti.
Alafu ulikuwa mna tofauti.
Eh.
Hakujawahi kuwa na tofauti.
Hakuwa tofauti yote.
Kweli?
Hakujawahi kuwa na tofauti.
Eh.
Si ndo
Kweli MC
Eh.
wazushi
Pilipili.
Eh, ah.
wenyewe unasema.
Mbona sioni pete? Wewe pete iko wapi?
Basi pete no, nahisi kwenye gari.
Umesahau pete?
Yaani
Ah,
Eh.
kwenye gari au labda nikiwa naoga labda.
unavuaga.
Umesahau. Eh.
Ah, MC Pilipili, mbona hamna pete?
No, yani no, yani labda kwenye kuoga kule. Unajua binadamu ameumbiwa kusahau. Sasa
Kicheko kimetupa majibu kwa ambao tuna D3 mpaka 5.
hiyo umejiongeza.
Hapana. Ni kweli yale machozi ambayo unalia yanaashiria kwamba kuna kitu nyuma ndani ya mahusiano yako.
Yapi sasa macho?
Yale machozi unaandikaga, yani kuna vikoti unaandikaga pale chini
Ambo?
Mm.
ukishusha ile ese yako, lakini lazima wimbo, kama wimbo hauhuzunishi basi lazima picha ya chozi.
Eh. Eh, kama kitu fulani hivi. Eh.
Ya chozi.
Eh, eh.
No, yani I think that that's who I am mostly.
Mm.
Kwa sababu mara nyingi mimi kwenye mitandao, mimi ni mtu wa mitandao. Tena huyo Kiswahili aliniambia mimi najua una addiction. Nini?
Eh.
Na addiction ndio maana hata sasa hivi MC Garabi sababu na pia sasa hivi ndio mmoja kati ya watu ambao wananisimamia.
Mm.
Najizuia sana kuposti. Naweza kuposti mambo mengi. Kwa hiyo natoshelea juu ya jana nimeposti kama tatu tu, tuishie hapo hapo.
Mm.
Basi inatosha.
Mimi napenda kuposti, napenda kujieleza na nini, lakini kwa sababu dunia inabadilika na mara nyingi lazima ili uweze kufit lazima ubadilike, uweze kung'ang'ania ukale.
Mm.
Kwa hiyo inaenda inabadilika.
Mm.
Kwa hiyo hata aina yangu ya utoaji wa taarifa, jinsi namna ya kujieleza ya kila ninavyoendelea kukua nabadilika kulingana na hali halisi ya generation iliyopo.
Mm. Okay. Tukimalizia, katika vitu vyote ambavyo ushawahi kufanya kwenye kazi, fashion, mapenzi, kitu gani ambacho kilichokufunza zaidi kwenye maisha yako?
Kilichonifunza zaidi ni kiatu hichi cha gold.
Ndio kimekufunza.
Yes, kwa sababu kwanza nilikuwa nimeshakata tamaa sana katika mambo ya sanaa.
Kwa nini? Mm.
Alafu nilikuwa nafikiri natakiwa labda nifanye kitu kingine. Alafu nilikuwa nimejaribu vitu vingi na project nyingi sana ili niweze kuwepo katika hali niliyopo sasa. Nilikuwa nimejaribu kutumainia watu ambao wanafuatiliwa sana, watu kama kina Baba Levo, kama kina Mwijaku, kama na huyu nafikiri akiniposti huyu ndio itakuwa itaenda.
Mm.
Umeona, na yeye akinihamasisha hivyo, au na watu wakisema hivyo, au na mimi nikiamini hivyo, au kuamini media fulani, although ST Bongo especially kile kipindi cha jioni ilinianzia vuguvugu langu.
Mm.
Kwa kuamini hivyo, kuona ya kwamba Mungu anaweza kutumia vitu ambavyo navidharau.
Mm. Mm.
Mimi sikwenda na kiatu kule Geita. Alafu Geita ni sehemu ambayo yani huwezi hata kuihesabu kwamba ni sehemu ambayo inaweza ikakutoa.
Mm.
Kwa hiyo nilienda nilikuwa na viatu vyangu tu vyeusi, nikaenda kule nikalala. Yani usiku saa 1:30 naenda ukumbini. Ndio nikaona jamaa anauza viatu tena sio dukani.
Mm.
Unajua zile kama Mwenge pale taa zinawaka viatu vimelala
Za kuweka chini.
Usiku vile vya usiku.
hivi.
Mm.
Viatu
Vile vya usiku.
Usiku.
usiku unajua unaweza ukaamka ukakuta kiatu kimoja kidogo kimoja kikubwa.
Kimoja kikubwa.
Watu wa Mwenge Mungu anawaona. Kimoja cha kike kimoja cha kiume.
Cha kiume.
Eh.
Yaani unachoka.
Kabisa.
Ni kama vile ung'oe mtoto mzuri na nini unaendeleza kisha nao unaangalia.
Akitoa makeup, hii nini?
Ni kitu gani hiki nimenunua?
Unaona jamani. Hivi kweli binadamu tulikuwaga masokwe au nini? Angalia, nililogwa. Sasa ilikuwa ni capture of that kind.
Okay.
Nimekiangalia bwana, hichi kiatu vipi?
Mm.
Nikasimama. Wewe mwanangu hichi kiatu sasa. Jamaa akasema 50,000.
Mm.
Sasa 50,000. Afu hivi ninavyo. Umeona, afu hapa Geita mbona kuna sherehe?
Eh.
Nikasema ngoja niende. Nilipokuwa naenda kununua tai, sauti ikaja ya pili.
Mm. Chukua
Chukua kile
Chukua
kiatu.
kiatu.
Mm.
kiatu kitakufaa.
Umeona? Na ndio maana hicho nilijifunza ya kwamba usidharau sauti ya pili moyoni mwako ya ndani.
Ya ndani. Yes.
Yaani hiyo ndio ambayo kwa sisi ambao tumeokoka huwa tunaamini sauti ya Roho Mtakatifu.
Kweli. Mm.
Lakini kila binadamu anayo.
Yes, exactly.
Ndio maana unaona utakapofanya kosa fulani, kuna roho iliniambia tu hiyo.
Mm.
Sasa sisi mara nyingi tumedharau kujisikiliza wenyewe, tumesikiliza watu wengine ambao wao, unajua mtu mwingine Yaani ni wachache sana ambao wanakuambia kwa faida yako mwenyewe.
Mm. Mm. Ni kweli kabisa.
Asilimia kubwa watakwambia kwa faida yao.
Yao binafsi, si kweli?
Watakuruhusu uendelee na jambo fulani walifanya, hata kama unaona hili jambo mbona mimi sioni tija. Ukiona huoni tija, ndio umeona sahihi katika dunia hii, umekuja mwenyewe.
Okay.
You see?
Okay.
Kwa hivyo hii naendelea kuifanya kwa sababu ya mama, you are wrong. Naendelea kuifanya kwa sababu sio mpenzi wangu, you are wrong. You need to do something because of you, because everything that you do is your calling.
Okay.
Kwa hivyo mimi ilivyonirudisha, nilivyochukua.
Exactly.
Muda huo huo akili kaniambia vivae sasa hivi. Kwa hiyo muda huo mimi vile viatu hata loji havikwenda. Nilienda loji nikapiga vyeusi, nikapiga vile, alafu ndo nikazama.
Ukabeba gold. Ai.
Okay.
Nikazama na gold pale. Kwa hiyo ile aya.
Sawa, neno lako la mwisho na staili yetu. Neno lako la mwisho kabisa, muda wetu umetupa mkono, tunatamani kuzungumza mengi sana.
Mengi sana.
Ni kweli. Sasa tutarudi, itabidi
Kwa kweli tulikuwa tumeandaa maswali
Mengi sana.
nirudi tena. Hapa ni nyumbani.
tutarudi na wewe, tutarudi
Yes.
Yes, exactly.
na wewe.
Yeah.
Unawaambia nini sasa wa
Nasema ya kwamba Mungu bado ana nafasi nyingine kwa ajili yako. Pengine kuna sehemu fulani ambayo unafikiri ya kwamba umepoteza au watu wamekuaminisha ya kwamba hautoenda.
Ndio.
Madhari bado upo hai, usikate tamaa, kesho yako njema bado ipo. Usiendelee kuangalia sehemu iliyokuhuzunisha sana au kufikiria sehemu iliyokuhuzunisha sana, kwa sababu maisha ya binadamu ni kitabu na kila ukurasa unavyozidi kufungua unaenda kwenye ukurasa mzuri zaidi. Maisha yana milima na mabonde. Utakapokuwa kwenye mabonde usilazimishe kuonekana, utatumia gharama kubwa.
Okay.
Umeona, unapokuwa kwenye mabonde, just go work kwenye mabonde. Na ndio maana Mfalme Daudi akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Kila binadamu siku moja atakuwa kwenye uvuli wa mauti. Unapokuwa kwenye uvuli wa mauti, sio kwa sababu Mungu amekusahau. Unaweza kuwa na Mungu na kuwa kwenye uvuli wa mauti na bado ukawa sawa. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa pale Getsemane alilia, machozi na jasho la damu lilitoka. Na kama ilikuwa hivyo kwa mtu wa Mungu, sembuse wewe Mkude, sembuse wewe Msukuma,
Eti jamani.
Shikilia tu imani yako.
kesho yako njema bado ipo.
Sawa.
Shikilia tu imani yako.
Jamani.
Morning Bantu.